Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nimkaribishe Mama Fortunata Filipo anapowakaribisha watoto. Jeshi kubwa linakuja kwa haraka na hatutachukua muda mrefu kama ambavyo pastor ametuambia. Mama Filipo, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa programu iliyoko mbele yetu. Viongozi wetu wachungaji wanapokuwa wamepokea kile ambacho tumeandaa watoto kama somo, tunafurahi kwa sababu wako pamoja na sisi.
Amen.
Tunaweza tukawaruhusu mkaenda kuketi ili sasa watoto gwaride liingie katika ukumbi. Tunaomba fundi mitambo uruhusu watoto waingie sasa. Tunaomba mtufuatilie kwa makini, msipotufuatilia mtaishia tu kutuona tumevaa gift paper. Hizi sio gift paper, hii ni mikanda ya maskari walio tayari kwa vita. Kwa hiyo ninaomba watoto waweze kuingia. Programu yetu ya watoto kwa ufupi, tumejifunza misingi 28 ya imani kwa njia ya watoto.
Watoto, watoto, mkazane,
Tuwe na namba 1, utakuwa tayari kwa pambano kuu ambalo liko msingi namba 8. Huwezi ukawapambana bila kujiandaa katika vita. Kama Wakristo wasafiri wenzangu, pambano letu kama Wakristo katika ulimwengu huu, tunapaswa kujiandaa vizuri. Ibilisi hana nafasi kwa sababu Yesu amekwisha kumaliza vita pale msalabani. Jeshi kubwa kabisa linaingia kama maaskari walio tayari kwa vita.
wapungieni mkono jamani, wapungieni mkono.
Kila walichovaa wataelezea maana yake ni nini na niko kipo ndani ya Biblia. Mnaotuona ni kama tumevalia mikanda mekundu, mnaotuona ndio walimu tuliohusika katika programu hii. Tutajitambulisha baadaye, mnatufahamu. Karibuni sana kwa programu ya watoto. Kama unavyoona, wana dirii kifuani, wana ngao, wana upanga, yote kila kitu kitawakilishwa hapa mbele. Maana yake ni nini? Kama Wakristo wenzangu, tujiandae tayari kwa pambano lililoko mbele yetu. Tunapaswa kusoma maandiko, tunapaswa kusoma barua tulioandika.
Mwendo, ongeza mwendo, tuna muda mfupi.
Tuwape amina.
Haleluya!
Jamani, haitoshi
Nafikiri mnaona watoto wako tayari kwa pambano. Sijui wazazi mnawawezeshaje? Mama Filipo, unashangaa wazazi hawanunulii watoto lesoni wala Biblia, wanawaandaaje kwa pambano kuu?
kwenye kambi hili watanunua, au sio wazazi?
Jamani, muwanunulie watoto.
Msiangushe.
Haleluya! Watoto wawe tayari kwa pambano. Waafrika tuna watoto wengi. Haleluya! Tumehudumia leo watoto zaidi ya 2000.
Wako maalum kwa kazi maalum.
Ongeza mwendo, ongeza mwendo, dakika zetu ni chache sana. Tafadhali. Ongeza.
Naona mwisho kabisa kule kuna walimu tuliokuwa pamoja nao, huko mbele pia kuna walimu, lakini naona makamanda wanafunga msafara kwa njia hiyo. Tunaomba fanye haraka tujipange huko mbele ili tuendelee na programu yetu.
Washiriki mnasemaje? Punga mkono, punga mkono kuonyesha tuko pamoja na watoto. Mbinguni tunaenda na watoto, sio kajidanganya kama unaenda mwenyewe. Usipomlea vizuri mtoto mbinguni huendi. Jiweke sawa. Muandae mtoto kwa ajili ya pambano kuu.
Leo utasikia, je, unayo dirii? Je, unao upanga? Na kama unao, umeunoa, uko tayari kwa vita? Tuwe makini.
Unaonaje bila kusoma Biblia?
Asante fundi mitambo. Asante fundi mitambo, tunakwenda kuimba, tunajifunza. Moto wetu wa kambi ulikuwa kama ifuatavyo. Kambi la watoto 2018 mtaa Kirumba. Kwa sauti kule nyuma hawajasikia. Kambi la watoto mtaa Kirumba 2018. Kambi zima sasa, nadhani mmetupata vizuri. Kambi la watoto 2018 mtaa Kirumba.
Wakubwa, punga mkono.
Uwezo wa kukata na kuangusha miti. Ndivyo neno la Mungu lina uwezo wa kukata dhambi na kutuelekeza kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ili tufae kuokolewa. Basi nawakaribisha wenzangu waweze kuelezea mafungu yanayofanana na upanga katika Biblia. Asanteni.
Anayefuata.
Maneno ya Bwana ni maana neno la Bwana ni maana neno la Bwana li jepesi, tena maneno ya Bwana ni maneno safi, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, nafsi na roho na mafuta yaliyomo ndani yake, tena nafsi na roho na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lachoma hata kuzigawanya na mafuta yaliyomo ndani yake.
Amina. Haya, mwingine.
Hivyo tumeona upanga wakilisha neno la Mungu. Ombi letu leo tuwe wasomaji wa neno la Mungu, tuweze kuizima mishale ya moto ya yule mwovu Shetani.
Amina. Siposoma neno la Mungu sasa unakuwa na upanga butu, sio kati.
Katika kambi letu la watoto tumejifunza vitu vingi, kimojawapo ni ngao. Ngao hukinga askari na ile mishale ya ngao hukinga askari na ile mishale ya adui. Kwetu sisi ngao tukinga na ile mishale ya adui yule mwovu. Maana neno la Mungu linasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Nasemaje? Haya, dada mwingine yuko wapi huyu?
Zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani ambayo zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Waefeso 6 fungu la 16.
Amina.
Mungu kushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu. Inatoka kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 8. Askari alivaa viatu, askari wa majeshi wa Kirumi alivaa viatu, hivyo viatu vilimsaidia kutembea kwa haraka na kumsaidia njiani na vikwazo. Amen.
Wapo watu wasiolijua neno la Mungu, hivyo watu hawa hivyo wametekwa na mwovu shetani. Hata wengine wanaangamia katika dhambi. Bwana anatutaka sisi tulio na kweli katika neno lake tuwapelekee neno hili kama anavyotueleza katika Warumi 10 fungu la 15. Amen.
Programu yote imejengwa kwenye kitabu kile.
Juu ya mlima miguu yake, aletaye habari njema utangazaye wokovu, auambiaye Sayuni Mungu wako anamilikije. Sisi tuko tayari kupeleka habari hii njema.
Kama mko tayari kupeleka habari njema?
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 7 na 10 nasema watu wa kweli katika nguvu ya Mungu, watu wa kweli katika nguvu ya Mungu, za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa kunena vyema, kwa kunena vibaya, kama wadanganyao, kumbe si watu wasemao kweli, kama wasiojulikana, kumbe wajulikanao sana, kama wafu, kumbe tu hai, kama waliorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote watapata furaha, kama maskini, bali tutawatajirisha wengi, wasio na kitu wakawa na vitu vyote. Amen.
Amen.
Sisi tulio askari wa Yesu Kristo tunao haja ya kupata wokovu katika pambano kuu kati ya wema na uovu. Neno la Mungu linasema tena, pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Waefeso 6 mstari wa 17. Amen.
Nyundo huwakilisha neno la Mungu kama Vile nyundo ivunjavyo vitu vigumu na vizito, vivyo ndivyo neno la Mungu livunjavyo dhambi ndani yetu na kutuelekeza kwa Kristo. Yeremia 23 fungu la 29 anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande. Amen.
Neno la Mungu linatuunganisha na kuwa umoja, upendo na hata kusaidiana. Katika Yesu Kristo tunaunganisha na kuwa wamoja, kama Isaya anavyotuelezea katika Isaya 41 mstari wa 7 anasema, seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo, akimsisitiza na yule afuaye kwa afuawe, akisifu kazi ya kuunga akisema ni njema. Sisi watoto tunaunganishwa na Yesu na kuwa pamoja.
Biblia ni kama vile kioo kinavyotusaidia kuona uchafu tulio nao na hivyo kutafuta jinsi ya kujisafisha ili tuwe safi. Hivyo ndivyo neno la Mungu linafananishwa na kioo.
Basi jamani, kama kioo kimekuonyesha matongotongo, utavunja kioo au utatoa ile tongotongo? Kwa hiyo kama neno la Mungu linaturekebisha, tujirekebishe jamani. Bwana asifiwe. Basi mtoto mmoja anatoa shukrani tunapoelekea mwisho wa programu yetu. Glory.
Tunashukuru uongozi wa mtaa chini ya mchungaji wa mtaa kutuandalia kambi nzuri katika mwaka 2018 na Bwana awabariki.
Watoto, soma. Pandisha mikono juu, sio makofi. Mnasemaje watu wa Mungu? Muda wetu umeisha, kipenga kimelia. Tiketi, karama ya kununa, wote mtabasamu, moja mitatu. Nani ana karama ya kununa? Walimu wote, moja mitatu.
Sasa huyo ni kamanda, ndio ameongoza kikosi chote hiki. Yeye anakuwa yuko tofauti kabisa na wengine. Tutoke kwa utaratibu, watoto wazuri, kila mtu akae kwenye mstari, msisukumane, mtaanguka. Msisukumane, wote tutaondoka. Tembeni polepole, mtavuruga mitambo alafu hatutasikia. Walimu tusaidianeni hapa, kuna vurugu kidogo.
Yeah. Wakati huo kina mama mtaa, msogee hapa mbele mjiandae. Sogeni kabisa huko mbele. Program ya kina mama mtaa.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kutusikiliza katika programu ya watoto.
Adventist Women Ministry, idara ya huduma ya kina mama, mtaa wa Kirumba, karibuni uwanjani.
Mungu awabariki sana Mama Njia.
Tembee kama kijeshi, kama watoto wanapokwenda.
Asante sana.
Ninaposema hivi, ninaamini mmesimama. Kina mama, huduma za wanawake mtaa wa Kirumba, karibuni uwanjani. Mwa mnapishana na watoto wenu, mpishane na wajukuu wenu, hatuna muda, tuna dakika 20 tu.
Elewa huu mchuzi kumeuka kweli. Karibuni kina mama, tembeeni na huo wimbo, machini na huo wimbo. Tafadhali sana mpishane na wajukuu.